Nyago ile verse yake ya pili, mimi kwanza ongea kwake maana amepiga mingi sana.
Ameua. Ndio.
And usually mimi kwa yangu mimi, yani napendaga yani verse ya pili iwe kali zaidi.
Ndio.
Kuliko hata verse. Oh jamani, ndio nataka ameua kwenye na ndio hivyo tu.
My God. My God. What is going on?
Ya, hii ni Drama TV Online pamoja na Family TV Online. Ya, kwa siku ya leo tumekuja kuenjoy EP ya Gasper na ndo tunamalizia na tunataka kupiga na story mawili matatu. Ya, mimi ni mtangazaji wa Drama TV Online, G kama G kwenye mic, na tuko na Gasper Boy amemaliza shughuli yake kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunaweza kumuuliza maswali mawili matatu kuhusu siku ya leo. Brother, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Naendeleaje? Ya, kwanza umejisikiaje kuona vibe ya watu ambao wamekuja kusherehekea sherehe yako ya siku ya leo ya EP yako ya siku ya leo?
Faraja sana, faraja sana.
Ya, faraja sana. Naona watu walikuwa na vibe kubwa sana na watu walikuwa wanahitaji kabisa vibe iendelee. Wewe ulijisikiaje kuona watu wakisimama na kuenjoy kabisa vibe na kuenjoy mziki mzuri?
Jisikia fresh kwa sababu hiyo inaonyesha wanapenda kitu ninachofanya, wanapenda kazi.
Ndio. Ya, na mashabiki wa Gasper Boy walizani kwenye EP yako pamoja utakuwa collab na Jani Boy. Kwa nini Jani Boy hakutokea kwenye nyimbo hata moja kwenye zile nyimbo tano na hakupatikana kabisa, na watu walikuwa wana enjoy sana ladha yenu mkiimba nyinyi wawili pamoja? Kwa hiyo ilitokeaje kukosa kumapproach Jani Boy kwenye EP yako? Kwa nini?
Yani sio lazima ni approach. Unajua Jani ni mtu wangu wa karibu.
Ndio. Ndio.
Kwa hii kama ilikuwa kama intro. Ilikuwa kama intro.
Ndio.
Kuna kazi ambazo zinakuja nyingi sana kali.
Ndio.
Nyingi na Jani. Yeah.
Ya, ni kweli ni kwamba tu mashabiki wana enjoy sana ladha yenu mkiwa nyinyi wawili na Jani Boy, lakini kwenye EP yako kabisa hawakumuona Jani Boy. Na ni kweli brother, mimi nikupe tu, umeua sana na watu wameenjoy sana mziki mzuri, na watu walikuwa wanaongea sana kuhusu kwamba mbona tu ametoa miziki mitano, kwa nini angetoa hata nane watu wa enjoy life? Kwa nini miziki ilikuwa midogo sana kama miziki mitano kwenye EP yako, bora usitoe kama nane au saba kama Ben Justin?
Oh, kwanza tujue tofauti wa EP na album.
Ndio.
Yeah, go ngoma ilibidi iwe tano. And also niliwapa bonus track.
Ya, kwa hiyo kuna utofauti wa album na EP. Kwa hiyo EP ndo inaweza ikakuaje na album ndo inakuaje?
Usually mimi najua like EP it's usually like 10 ngoma 10, 8.
Ndio. Ya, kwa hiyo unaweza kuambiaje wasanii ambao walikuja kusapoti kwa siku ya leo kwenye EP yako?
No, shukrani sana. Shukrani sana brother zangu. Yeah, nawapenda. Tuendelee sote.
Ya, kwa hiyo unaweza kuambiaje mashabiki zako? Ya, mashabiki zako wameenjoy sana collab yako ambao umemshirikisha Nyago Man, kwa sababu ni watu wengi ambao wana enjoy muziki sana ambao Nyago Man akishirikishwa anafanya vizuri sana. Ya, na lakini pale nilisikia comment za watu kwamba mbona sijaelewa kama Gasper ameimba nini, na yani watu hawakuelewa kama wewe uliimba sehemu gani na pia Nyago Man aliimba sehemu gani, kwa sababu waliona kama sauti zinaendana pia. Kwa hiyo chanzo ilikuwa ni nini?
Kwanza sababu mimi kumtia Nyago pale, kwanza ile ndio first collaboration yake ambayo mimi nimetoa kabisa.
Ndio. Ndio.
Yeah. Unajua mtu akiwa anafanya vizuri lazima awe anasifiwa.
Ndio.
Lazima umpe sifa zake.
Ndio.
Kwa Nyago ni mtu ambaye anafanya
Ndio.
Yeah, kwa ndio hivyo. Na ni kuendana na verse yangu. You know like mimi Nyago ile verse yake ya pili, mimi kwanza ongea kwake maana amepiga. Amepiga kwingi sana.
Ndio. Ndio.
And Usually hiyo ni kawaida yangu mimi. Yaani napendaga yani verse ya pili iwe kali zaidi kuliko hata verse.
Ndio.
Kwa hiyo jamani, mtu zake ameua kwenye na ndio hivyo tu.
Ya, kwa hiyo unaweza kuambiaje mashabiki zako kwa siku ya leo?
Niambie tu kama nilivyoahidi.
Ndio.
Nilivyoahidi, ngoma zote pale ni kali.
Ndio.
Ngoma zote pale ni kali, kwa hiyo ni wao.
Okay. Kwa hiyo nawaambiaje waende tayari ziko kwenye channel yako YouTube?
Oh, nyimbo zitatoka 10 a.m. in the morning.
Ya, kwa siku ya leo tuko na Gasper Boy ndo anatoka kumalizia EP yake, anatoka kumalizia show. Kwa hiyo nisimchoshe sana kwa sababu anataka kwenda nyumbani kutulia, kwa sababu amefanya kazi nyingi sana, ameenjoy sana na watu wameenjoy kabisa kwenye EP ya Gasper. Na si tumeshukuru sana kama TV tumepata content nyingi kwenye EP ya Gasper. Mwenyezi Mungu amzidi kubariki. Brother, nimeshukuru sana kwa muda wako. Kwa hiyo nisikuchoshe sana, uende ukapate mapumziko.
Yeah, asante.
Asante sana.